Abange mwangaroka mamisha mola Abajaruo yaore angema wakimadara abamwake asalamu aleikum. Ndugu zangu wa Kibehe, nimesimama kuwasalimu. Ninaikumbuka sana Kibehe. Ninaikumbuka nilipokuwa mbunge wa Kibehe pia. Mungu awajalie sana. Tumeingia kwenye uchaguzi. Inawezekana vijana wangu wanafunzi wengine hawajawahi kuniona sura yangu. Ninakumbuka tulivyokuwa tukianzisha shule ya Kibehe Sekondari. Ilikuwa kazi, lakini nakumbuka nilivyotoa mifuko ya simenti, mabati mpaka shule ikakamilika. Na sasa inapendeza, si ndio wanafunzi? Naomba msome kabisa na Mungu awajalie. Ndugu zangu wa Kibehe, nimesimama hapa kuwaomba kura. Wangapi watanipa kura ndugu zangu? Wangapi watanipa kura? Mpaka na watoto wangu wajukuu nao wanasema watanipa kura. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi. Kila mmoja mwenye uwezo wa kupiga kura muende asubuhi mkanipe kura. Lakini pia mkampe kura mbunge ndugu Kalemani. Wangapi watampa Kalemani? Hebu simama pale mbele pale, Kalemani hapo kwenye lami wakuone. Kalemani oye! Naomba mumlete Kalemani. Kalemani amefanya kazi kubwa ya kusambaza umeme mpaka hata Kibehe nilipomwambia peleka umeme ameleta. Naomba mumrudishe tena Kalemani. Anafanya kazi za jimbo lakini anafanya pia kazi za kitaifa. Ninaomba pia mniletee diwani. Hebu sogea hapa diwani Nkoi. Anaitwa nani diwani? Nani? Jina lake nani? Masaga. Masanja. Mashaka. Mashaka oye. Nyandane pane paneo wawiza getezu. Mashaka oye. Wangapi watampa Mashaka? Naomba mniletee huyu, kwa sababu patakapokuwa na Mashaka diwani, Kalemani mbunge na mimi Magufuli, mambo yatakuwa yamekamilika. Isije ikawa kama miaka ile hapa watu wa Kibehe mlivaa Magufuli tu halafu hamkwenda kupiga kura. Si mnakumbuka ndugu zangu? Sasa ni lazima tupige kura, tusije tukasema Magufuli ameshinda. Kwa watoto wangu wanafunzi, naomba msome. Ndio tunataka kesho ninyi ndio muwe marais. Kesho ndio ninyi muwe mawaziri. Ninyi chapeni kazi ya kusoma. Na nataka niwahakikishie, katika miaka 5 mingine nitakapochaguliwa, mtaendelea kusoma bure, hakuna kulipa ada ya shule. Kwa sababu hiyo ndiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leta maendeleo ya kweli, kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote, wakiwepo wananchi wa Kibehe. Mungu awabariki sana. Ninaombeni kura zenu, ninaomba kura za Kalemani, ninaomba kura za Mashaka. Wangapi watatupa tena hii kura? Asante sana. Siku nyingine nitakuja, nitaenda mpaka Bukamira. Nitaenda mpaka kule ambako mzee Kanoge alilala, kwa sababu alikuwa ndio mpiga kampeni wangu nikiwa mbunge. Nitaenda mpaka kwenye soko kubwa kule chini Kikumba Itare. Sasa ni Kikumba Mali. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Changamoto ninazijua, ikiwa ni pamoja na kuhitaji vituo vya afya, madawa, mambo ya shule, makerokero madogo tutayabeba. Tupeni kura kwa ajili ya maendeleo ya Kibehe, kwa ajili ya maendeleo ya Nafahamu pia kuna mradi wa maji, na tatizo la maji ni la hapa Kibehe, hapa Mganza mpaka Bongera. Tuna karibu bilioni 17 zimepangwa kwa ajili ya mradi huu. Maweja sana.